Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Simon, kwa wale ambao hawanijui. Shiriki na kanisa ya Philadelphia Israel Church iliyoko katika kijiji cha Shanzu katika Mombasa County. Na sana sana mimi hupenda kufundisha watu neno la Mungu, na pia huwa nafurahishwa sana na wakati mtu anaenenda kulingana na mienendo ile ambayo inastahili na zaidi inapendeza kila mtu, kwa sababu nia ya Mungu ni sisi sote tuwe kitu kimoja na tuwe watu ambao tunapendana na tuwe watu ambao tunaongea kwa lugha moja bila kuwa na hila wala shauku. Sana sana mimi huwa naambia watu, huwa Mungu anaendana na mtu kulingana na vile wewe mwenyewe ulivyo. Kuna watu wengine huwa wanafikiri kufanya kazi ya Mungu ni wakati utasimama uhubiri kwa sauti ama usike Biblia kama vile wengine wanavyofanya. Wakati mwingine unakuta watu barabarani, mtu ana Biblia anaongea kwa sauti kubwa, akifanya vituko na sarakasi za kuonyesha kuwa anafanya kazi ya Mungu. Wengine wanavaa makansu, wengine masuti, wengine yani kila aina ya mienendo ambayo ni ya kuonyesha kuwa mtu anamtumikia Mungu. Lakini huwa hasa kabisa kufanya kazi ya Mungu ni kutenda mema. Manake always wewe jifundishe kutenda mema kila wakati. Hiyo ndiyo njia moja ya kuonyesha kuwa wewe ni mtu ambaye uko katika njia ya Mungu. Kwa sababu for example, nawaambiaga huwa Mungu anaendana na mtu kulingana na gia ama kulingana na ile rhythm wewe mwenyewe unataka yani muendane nayo na Mungu. For example, ukisoma katika kitabu cha Waamuzi 6:1, kile kitabu kinasema ya kwamba siku moja wana wa Israeli walimuasi Mungu, wakawa hawatendi mapenzi yake, wakawa wamezidisha maovu, naye Mungu akaachilia Waisraeli mikononi mwa Midiani. Wale wa Midiani wakawateka nyara, wakawachukua, wakaenda kuwatumikisha kama watumwa, kwa sababu walimuacha Mungu kwa muda wa miaka 7. Yaani kumwacha Mungu, Mungu anawapeana, wanaenda kuwa watumwa, wanatumika kwa muda wa miaka 7. Naona ile ni dhihirisho ya wazi ya kwamba wakati wewe nawe umemwacha Mungu, Mungu anakuachilia uingie katika mikono ya watu wabaya, ambapo Wamidiani wa siku ya leo unaweza kuangukia mikononi mwa aidha viongozi wabaya, wale mnaofanya kazi nao wanakuwa ni watu wabaya, yaani ni watu wa kukutumia kwa njia moja au nyingine, kisha na maana wewe umetoka katika laini za Mungu, ama wewe umeingia katika maovu ambayo si mapenzi ya Mungu, naye Mungu amekuachilia umeanguka mikononi mwa watu wabaya. Kwa hivyo ni kila mmoja achunge mienendo yake na achunge njia zake, ili usije ukajikuta katika mikono ya watu wabaya, kisha na maana ni kwa sababu umetoka katika laini ya Mungu, ambayo nimekuambia laini ya Mungu ni kutenda mema. Unapotoka katika mipango ya Mungu, ama unapoachana na kutenda mema utende maovu, bila shaka ujue umeingia katika laini ya kufanya nini? Ya kutekwa nyara. Kwa hivyo ni jukumu yako ukae ukijua ya kwamba kumtumikia Mungu ni kutenda mema. Ukitenda mema, hiyo ndio kutenda kazi ya Mungu. Na ukitenda mabaya, hiyo ndio kutenda kazi za shetani, ama ndio kutoka katika njia za Mungu. Na ujue ukitoka katika njia za Mungu ama ukitoka katika mipango ya Mungu, hakuna mambo mazuri utakutana nayo. Utakutana na mambo ya kukuangamiza, na mambo ya kukutesa, na mambo ya kukuchukiza, yani mambo ambayo yatafanya mpaka wewe mwenyewe useme kwamba mara wengine wanasema sijui nilirogwa, huu sijui. Unaona? Yani hizo zote ni vizingizio. Manake wewe mwenyewe ukishatoka katika laini ya Mungu, bila shaka ujue umeingia katika kutekwa nyara, umeingia katika laini ya kufanya nini? Ya kutawaliwa. Kutawaliwa na magonjwa, Kutawaliwa na watu waovu, kutawaliwa na mambo ambayo yani we mwenyewe hautaweza kufurahia. Kutoka katika laini ya Mungu ndio unajikuta umeingia katika mahali ambapo we mwenyewe hujifanya nini, huwezi kujicontrol. Na kwa hayo machache, tafakari kwa hayo, alafu baadaye utakuja kuniambia, je, ni vyema kumtumikia Mungu ama kutenda mema ama ni vyema kutenda mabaya? Chaguo ni lako. Chagua mwenyewe.